Yes, niko na mashabiki wa Azam Sports Club, lakini pia niko na shabiki wa Simba. E bwana, game kubwa sana hii, mmekuja leo mmependeza kweli kweli. Mbona mmejiamini kiasi hichi? Mzee wa kuitwa nani?
Naitwa Zulu Amani. Ni mkazi wa Mwanza, mwenyeji wa Mwanza. Sisi ndio ne Mwanza na Azam leo ndio naenda kushinda. Kwanza tunawakaribisha Simba, mojawapo wamechagua uwanja kama ni wa nyumbani, lakini sisi wana Mwanza tunawakaribisha, tunataka kuwapokea na tuwafundishe ni namna gani mpira wa ushindi unachezwa. Wamecheza na Wanyamwezi, ni ndugu zetu. Wasukuma na Wanyamwezi si ni ndugu. Wamewafunga 4, tumepata salamu. Sasa hizo wakiwa wastaarabu tutawarudia. Wakileta vurugu ni zaidi ya 4.
Bwana, mmekuwa na msuli ule mkikutana na Simba. Hapa siri ni nini?
Siri Azam tunajiandaa sana kwa ndani na nje ya uwanja. Ndani kwa maana ya wachezaji, nje ya uwanja ni kwa maana ya maandalizi, mapokezi ya timu, usafiri, timu inasafiri, mazingira, sehemu ya kupumzika. Hata sasa ninavyokuambia wewe, Simba wamefika hapa juzi, wamefikia Samilo Lodge, yani hata hadhi ya nyota moja haijafika Samilo Lodge. Alafu sasa Azam iko nitaje alipo Azam.
Bana, tuiache bana.
Ni nyota 5. Ni nyota 5, ila siwezi kutaja.
Ni nyota 5. Okay. Eh bwana, Simba ametoka kushinda goli 4-0 dhidi ya Tabora. Wewe uogopi?
Mimi kwa majina naitwa Ismaili Jafari. Simba sawa, Simba ni timu kubwa. Ingawa hata sisi Azam tuna ubora wetu. Ukiangalia mechi zetu Azam tumeshinda zote. Na Simba pia naona kama vile wameanza kujitafuta. Ila kwa hayo yote hatuwezi kumwogopa Simba. Ni timu nyingine kama nyingine. Unaona? Hata wapinzani wetu aga walisema kwamba pale panapitika. Tusiogope chochote kile. Ina maana lolote linaweza likatokea.
Bora bidhaa bora.
Bwana, Azam FC anasema leo uchomoki.
Naam. Bana, ukitaka kujua Simba ni kubwa, ndugu yangu sawa, kaongelea kurara. Mpira mna walali leo. Mna kuna roji ya nyota namba 1, sijui nyota 5, sijui nini hamna. Sawa. Leo ni pira mixer. Simba imewaka bro. Simba imewaka. Pira mixer. Pira biriani, pira gwaride, yani leo pira burudani brother.
Anasema huyu anasema ni mpira mixer, pira burudani.
Asisahau Faisal yupo. Faisal mzee kuwapiga.
Kumbushe, oa babu, Faisal yupo, Dube mzima, hapo nani Dube mzima, Amo kapteni ni mzima, sijui mtapita wapi.
Bwana, umeona, umesikia kwanza vyuma unavyo
Nawasikia brother. Kifupi ni hivi sawa. Wasihangaike sana sawa. Hii ndio Simba. Simba sasa hivi tumetoa shabiki tukaweka uwanjani akapiga boli.
Aone kumpita Amo.
Hata shabiki
Ngoja tumalize, ngoja kwanza. Ngoja tumalize ubishi. Leo Simba anaamua Azam goli ngapi?
Leo brother goli 3 hapa Mwanza.
Azam anaamua Simba goli
Ni goli 2, ila kwa jeuri zao wanavyoendelea tutawapiga nyingi.
Wewe unasemaje?
Mimi nakwambia
Azam anamfunga Simba. Nina uhakika huo. Kwa sababu pale Dube bado hajaingia majeruhi. Yupo vizuri, yuko fiti. Lazima nitampiga.
Hawana forward wa kumpita Amo. Nimemuuliza anitajie. Akinitajia forward wa kumpita Amo. Nitajie, mpe.
Subiri,
Sabato ni nani?
Subiri brother. Forward wa Simba sawa, kwa sasa taratibu.
Wa kumpita Amo.
Forward wa Simba kwa sasa. Hivi kweli Mo ni beki?
Tutajie wa kumpita Amo.
Wa wapi?
Mbona hataji? Ulize hilo swali. Labda mimi
Nakuuliza wa wapi?
Nataka jibu kwanza hili swali.
Daniel Amo ni wa Ghana.
Yani nani alikuwepo?
Ni
AFCON alikuwepo?
Hapana.
Nakuuliza swali jibu moja, AFCON alikuwepo?
Hakuwepo.
Nchi gani? Maana Wagana walikuwa AFCON kule.
Bwana, ngoja kwanza.
Bana, brother.
Mimi nataka tumalize. Mimi tunamaliza ubishi.
Wasipoteze muda.
Amtaje striker.
Wewe umesema goli 3, huyu anasema goli 4, wewe unasemaje?
Yaani wanapigwa goli 3 hivi.
Unasema goli ngapi? Basi sawa. Tusubirie goli 3, tusubirie goli 4, tusubirie goli 3. Bwana, ni vibe hili la mashabiki kutoka hapa nje ya uwanja wa